Na hali ya wasiwasi imewaingia wenyeji wa kijiji cha Nyamonema maeneo ya Masongo kaunti ya Kisii kutokana na kuathirika na shughuli za upasuaji wa mawe katika timbo lililo karibu nao. Shughuli hiyo inaendeshwa na kampuni inayoitwa County 45. Wakazi hao wanasema milipuko ya baruti imesababisha nyumba zao kuporomoka na nyingine kufanya nyufa kubwa. Viongozi mbalimbali walifika eneo hilo bila msaada wowote, kwani hata kampuni ya kuchimba mawe haijawapa fidia waathiriwa. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili watendewe haki. Itakumbukwa kuwa timbo hilo liliwahi kusababisha mkwaruzano baina ya mbunge wa eneo la Bobasi Innocent Obiri na wamiliki wa kampuni hiyo ya County 45 hadi kupelekea kesi mahakamani. Ila bado mzozo huo unaendelea baina ya wakazi na wamiliki wa kampuni hiyo.
They used a very strong kind of dynamite to blast those stones. And the aftermath was that the small stones were flying from the place where they were bursting and getting into the houses where wananchi are staying nearby, breaking the roofs. Iron sheets were badly damaged.
Saa hii tangu asubuhi hatujafanya kazi, nisipotwanga hii kokoto hatutapata chakula. Sasa Matiang'i atusaidie, tuko na shida hapa. Nyumba wameharibu manyumba, ukiuliza wanasema ati ng'ong'ong'ongo, wanaona sisi ni wajinga, ati tunataka watujenge. Tafadhali msaidie sisi, na hao watu inatakiwa watolewe hapa kabisa, tukae vile tulikuwa zamani.
Na wanaongea kimatarau. Wanasema hakuna kitu utatufanyia. Hakuna kitu utatufanyia kabisa. Wewe rudi nyumbani ukae. Sasa ninakuja kwangu hapa. Naumia hapa na nyasea na mafua. Tena kuama tunahama kila wakati. Nyumba inapigwa hata mara nyingine mjaribu kuangalia iko ngine hapa chini. Kubwa sana. Zingine nalima chini.
Wenyewe tumetoa manduru hapa, tumesumbuka, yani kila siku wanatusumbua, wametusumbua, sijui kusumbua gani wametusumbua. Sasa mimi nasema serikali itusaidie,